Wakristo mnafikirianga Yesu ni Mkristo. Hakuna, Yesu si Mkristo. Unaona vile
Yesu Kristo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba Zakayo ameiba, ameiba, aende amuone kwa miti. Sasa alitingiza hiyo miti, Zakayo akaanguka.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Sasa mmejua mahali tingiza mti ilitoka.
That is a miracle. I can't.
Hii Kenya hii imeharibika kwa sababu kila mtu ni mle, viongozi ni walevi, raia ni walevi.
Sijawahi kunywa pombe na sitakunywa. Na wenye wanasema ati watu wamekufa Kirinyaga wakikunywa Wajackoyah, hiyo ni shauri yenu, sikukuwa huko.
We cannot have a drinking nation. We must have a working nation.
Wawache tu watu wakunywe pombe, bora kazi inaendelea.
Rais wa Kenya, naibu wake hawakunywi pombe. Hii watoto wetu watamalizwa na pombe tukiwa tunafanya kazi gani?
It cannot be both ways. And so those who are telling us that we have closed their bars and they are unhappy with us, surely.
Government iwachane na mambo ya kutusumbua ati pombe ni mbaya, pombe ni mbaya, pombe ni mbaya. Hawa mambo sasa ndio watatuua kabisa.
Ile hasara tumepata na madawa ya kulevya, you go to centers, you go to towns, you go to estates and villages, and you find young people who can hardly stand straight because of drugs.
Kanyamu na niĩ ndũgathũkĩrie mũcemanio. Mkutano ni yangu, usiniharibie mkutano. Na niĩ ndĩ mũtumia, niĩ ndikwenda kũharacwo nĩ arũme. Mũcemanio ũyũ nĩ wakwa. Okorwo ndĩrenda gũthondeka mũcemanio waku, uite watu uwapatie. Leo ni siku ya Wamuchomba. Yes. Mwarĩkia mũmũcore kũrĩa mũkũmũkora. Haya, sawa. Mkutano ni yangu.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi siwezi jiita rafiki yako, ukweli tu. Sisi sio marafiki, hata leo ndio mara ya kwanza tumepatana hapa. Lakini nataka kukuambia mimi sinaga ubaya na wewe. Hakuna kitu chochote ambacho kinaleta uhasama. Hata huyu rafiki yangu hapa Kaguchia juzi alisema kwa TV kichwa yangu ni kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Rais, na unajua mimi ni Mluhya. Sasa alikuwa anataka nifanye namna gani? Sisi watu wa Luhya kila kitu ni kubwa. Ukiangalia size ya kiatu nimevaa, uangalie kichwa, uangalie mapua, kila kitu ni kubwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile mambo ambayo ilikuwa inatuletea tofauti, mimi naona ni kama inaenda ikipungua.